T-ROMMyx ya hope mko poa, mko vizuri sana na mnaendelea kunisupport, kila kitu kinakuwa iko vizuri. Nawapenda sana bana. Kama mnataka kujifunza production na vitu vingine vya msingi kabisa kuhusu mambo ya production, kwa mfano unataka kuwa mpiga picha, unataka kuwa videographer, unataka kuwa content creators, unataka kutengeneza labda movie zako na makameramani wako na maedita wako unazingua, unataka kufanya kazi mwenyewe, njoo mimi nitakufundisha na utakuwa unazifanya hizo kazi mwenyewe bila kuwa na shida yoyote. Sasa ngoja nigeuze kofia nyuma ili mnipate unyama sana. Anyways, naona niko na 5D Mark 3 na lens ya 70-200. 5D Mark 3 na lens ya 70-200. Naona kama hichi kinanizingua, lakini unyama acha kikae hapa hapa. Sasa leo na kitu kimoja. Mi napenda sana cameras na nyie mnajua ikitokea kamera Panasonic na review, ikitokea Sony na review, ikitokea Canon na review, even kamera zote maybe Lumix, napenda kamera za Lumix. Mwaka huu kabla hujaisha, kuna baadhi ya makampuni yamerelease kamera. Lumix katoa kamera ambayo ni Lumix S12, Canon katoa kamera ambayo ni Canon C50 and R6 Mark 3. Sijui umenipata mzee wa kazi. Nikon naye amerelease kamera ambayo ni Nikon ZR. Hizi ni kamera zote ambazo zimetoka ndani ya muda huu mchache tu. So tukawa tunamsubiria kampuni zote za kubwa za kutoa kamera zimetoa. Red naye katoa kamera. Tukawa tunasubiria okay, Sony atakuja na kamera gani? Sony hapo katikati akatoa updated ya FX3. Amazing. Tukawa tunasubiri Sony atatuletea kitu gani kipya, akatangaza kulaunch Sony A75. Sio, umeelewa? Watu wakawa excited, wow, A75 maybe can shoot 8K, 6K, 4K, kwa sababu game liko kwenye 4K, kwa hiyo game liko kwenye 6K, kwa hiyo akahisi ata introduce kamera ambayo ni nzuri. Man, nimekuja nimeiona hiyo kamera ya Sony ilivyotoka. I'm very disappointed. I'm very disappointed, very disappointed. Sijaipenda ile kamera kabisa. Ni kamera mbaya. Why nitakwambia. Canon, tuanze na Lumix. Lumix ndio mtu wa kwanza kuachia kamera. Ina shoot 6K na 5K. Imagine. Akaja akaachia nani? Akaja akaachia Canon. Canon akaachia kamera ni Canon C50 ina shoot 70K. Hata Blackmagic naye akaachia kamera ina shoot 12K. Akaja Nikon ameachia Nikon ZR ina shoot 6K. Lakini angalia Sony alichokuja kukifanya kamera yake. Kamera yake Sony ina shoot 4K. Man, nani anahitaji 4K? Of course sawa, kibongo bongo sisi Charlotte Kolaimo wamenipa hii saa yao naivaa Charlotte sana. Kibongo bongo 4K ni safi wala hakuna shida. Lakini soko limehama. Tunahitaji kununua kamera leo, tunakaa nao miaka 5. Kwa mfano nitakupa mfano mzuri. Kwa mtu ambaye atakayenunua ile Blackmagic 12K, ni kamera ya mwaka wa mbele. Kama ushasikia ni kitu cha mwaka wa mbele. Ile Blackmagic 12K ni kamera ya mwaka wa mbele. Kwa nini? Kwa sababu moja nzuri sana. Ile kamera ina shoot 12K, kitasnia hata kiulaya bado hawajaanza kutumia 12K. Kwa hiyo ina maana ile kamera unaweza kukaa nao miaka 10 mbele, kwa maana sasa hivi bado watu wana promote 4K. Kama wana promote 4K, ina maana ukinunua kamera ya 12K unaweza kukaa nao mpaka siku itakapofika labda mwaka 2040 huko 12K ndio inaanza, wewe tayari una kamera na 12K. 10 years, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita, wewe tayari ulikuwa na kamera 12K. Lakini tayari sasa hivi wanatutolea kamera ina shoot tena 4K wakati watu wako kwenye 6K kwenye hizi kamera wanazotoa. Ina maana generation inayokuja sasa hivi kuna masimu yana shoot, kwa mfano ni ma Tecno haya, Infinix, ma Itel yote yana shoot 4K. Ina maana 4K inakuwa soon tu watu wataachana na 4K, wataanza kudili na 6K au 5K. Kwa hiyo tulitegemea Sony angetoa ile kamera ingekuwa inaweza kushuti 6K, kwamba anaenda na generation inavyokwenda, anaenda na muda, anaenda na wakati. Lakini kamera imetoka, mimi sijaikubali kabisa, sijaipenda, ni kamera mbaya. Kwanza ina shoot 4K, alafu 4K yake ni normal, yani just normal. Mimi natumia Blackmagic hapa. Hii clip unaiona ni 4K, nyuma hiyo ni Blackmagic. Simu yangu ina shoot 4K na hii Blackmagic ina shoot 4K. Ni kamera ya zamani sana, karibuni miaka 7 au 8 huko nyuma. Tayari Blackmagic alishaji update kwamba mimi nataka kutoa, na hii natumia ni Blackmagic Pocket Cinema Camera 4K.
Sio, unanielewa? Kwa hiyo ina maana 4K inaenda kuisha, watu wanabidi kuwekeza. Ndio maana hata Blackmagic ana kamera ina shoot 70K. Hata hizi Mark 3 sasa hivi watu hawazipendi kwa sababu zina shoot 1080. Mimi hii kamera napigia picha tu, si shoot video. Mara ya mwisho mimi nimeshuti 1080 kwa ajili ya video yangu au ya mteja wangu au ya kitu chochote. Hata clip za wanangu tu nilikuwa nacheza nao nyumbani na shoot 4K. Kwa nini? Generation iko huko kwamba leo hata kesho kutwa nimekuja kuwa babu. Mimi nimekuwa babu, nina miaka 90 maybe, inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia uzima huko mbele. Wanangu wakija kujiangalia kwamba wanione babu yao, labda mwanangu naye kama mkubwa kawa na watoto wake, hawaja kumuonyesha bana, huyu ndo babu yenu, huyu ndo chimbuko lenu. Clip ziko kwenye 4K mzee wangu, sio clip kwamba ziko kwenye si 1080 si nini. Ndio maana mimi tangia mwaka 2021 nilisema kuanzia leo kazi ya mteja wangu, kazi ya kwangu au video yangu ya YouTube ina switch na kuwa nashutia 4K. Kama muamini, angalieni video zangu za nyuma zote zote mtakuta ni 4K. Si umenielewa? Hivyo kwa hiyo Sony alivyo release hii kamera amenipandisha temper sana mpumbavu Sony. Sony alivyotoa hii kamera iko ina changamoto moja. Kwanza ina shoot 4K alafu kwenye 60 frames kwenye whole sensor. Ukitaka kwenda kwenye up to 120 frame, yani frame 120 ina crop. Haina tofauti na Sony A7 IV. Haina tofauti kabisa.